Jina naitwa Emmanuel Pastore, ni mtaalamu wa maabara, niko na muuguzi mwenzangu Christina Shusho. Leo tutazungumzia habari kuhusu janga hili la ukimwi, angalau kwa ufupi tunavyolielewa. Karibu mwenzangu, nishakutambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Christina au niite Bestina. Tutaongea kwa kifupi kuhusu utumiaji wa dawa za HIV. Moja, unapogundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi, unatakiwa uanze huduma. Kwa sababu gani? Sababu naenda kutaja. Endapo utatumia dawa za HIV ipasavyo, yani utatumia vizuri, kinga mwili zako zitakuwa vizuri. Ina maana wingi wa virusi mwilini mwako utapungua. Si kwamba wale wadudu watakufa kabisa au watakuwaje. Ina maana wale wadudu watakuwa hawana nguvu tena ya kukushambulia. Mwishowe utajikuta uko vizuri pale tu utakapotumia dawa zako vizuri.
Labda ikitokea mtu akaacha kutumia dawa hizo, anaweza kupata matatizo gani?
Endapo mtu akitokea akaacha kutumia dawa ipasavyo au akaacha kabisa kutumia dawa, kuna mawili: mwili kudhoofika au kufa kabisa.
Ndio. Labda kuna kipimo chochote akishagundulika akashaanza kutumia dawa, labda kuna kipimo anaweza akafanya kuangalia maendeleo yake yanaendeleaje?
Kipimo kipo ambacho kinaonyesha kwamba huyu mtu anatumia dawa ipasavyo au hatumii dawa vizuri. Kipimo hicho ni HVL tunazotoa. Kuna unapoanza kutumia dawa, utakapofikisha miezi 6 unachukuliwa kipimo cha hapa. Kile kipimo ndo kitaenda kutuletea majibu sahihi kwamba huyu mtu ni mfuasi wa dawa vizuri au si mfuasi wa dawa.
Mfuasi dawa.
Kwa sababu gani? Wataonyesha pale kama wewe ni mtumiaji wa dawa, wataonyesha kuna wanajua wenyewe waga wanaonyeshaje kwamba huyu anatumia vizuri, huyu virusi vyake vikoje. Ina maana je, vinashuka au
Au vinapanda. Ina maana vikiwa vinapanda anapewa taratibu mwingine jinsi ya kufuata.
Ehe, kama nanilii virusi akigundulika kwamba huyu mtu ana virusi vingi, virusi vinaongezeka, kuna dawa zile za mara ya kwanza. Ina maana kama akigundulika virusi viko juu, tunamswitch, tunamuingiza kwenye dawa zingine ambazo ni mpya, ambazo na zenyewe atakapotumia vizuri, kuna asilimia kubwa sana ya kushuka wale virusi.
Yeah, okay. Safi sana. Wapenzi watazamaji, leo tulikuwa tuna somo fupi na si mwenzangu ameelezea kidogo kuhusu utumiaji wa hizi dawa. Basi kwa kutokana na janga hili la ugonjwa wa ukimwi, tulikuwa tunashauri Watanzania wenzangu, nchi nzima kwa ujumla, pale popote ulipo, tunashauri fika popote kituo cha afya, sehemu ya upimaji, ukapime afya yako uweze kujua afya yako inaendeleaje. Vipimo ni bure, hamna sehemu wanapotoza hela, huduma ni bure, utahudumiwa kila chochote unachotaka utapewa. Kama ulishawahi kupima, rudia tena upime baada ya miezi 3 uweze kujua afya yako inaendeleaje.
Asanteni sana.
Usipime mara moja ukaacha, kwa sababu huwezi ukajua. Unaweza ukapima mara ya kwanza, kumbe ile window period ugonjwa ulikuwa hujagundulika. Ni bora ukapima zaidi ya mara moja. Asanteni sana.